Please, kwa usalama wetu. Do as I said. I love you. Kaniletee maji mke wangu.
Sisi tukiwa tunaongoza kwa kuwa na michezo mingi ya kasino mtandaoni
Kiukweli kwanza sikuamini kama kweli nimeshinda. Nikaangalia kweli nikakuta ID namba yangu imeshinda. Ushindi huu nimefurahi pamoja na ndugu zangu. Kama wajajiunga wajiunge, wacheze, kuna siku bahati yao watabahatika, watapata gari.
ni kupitia pmbet.co.tz.
Umeshindaje? I say nimechelewa kweli, maana kulikuwa kuna foleni hatari. Naona uvumilivu umekushinda, muona upike chai yako mwenyewe.
Mama mwenye nyumba, umeenda huko umezunguka we, umezunguka we. Sasa hivi ndio unarudi hapa ndani. Na unajua kabisa kwamba ulitoka hapa ndani umeniacha mimi hapa. Kutwa nzima nimekaa hapa ndani mimi sijaingiza chochote. Ndio sasa hivi hapa nakula maandazi na chai. We huna habari. Unafanya mambo yako tu huko nje.
Hapana. Lakini mimi si nimekuaga kwamba naenda kusuka. Na nimeenda huko mimi nimekuta foleni. Huwezi ukafika saluni ukakuta foleni kubwa alafu eti ukapita wakusuke wewe. Kwa hiyo nimesubiri, nimesuka, nilivyomaliza nimetoka mbio mbio. Nimepita sokoni mpaka nakuja hapa. Lakini sio mbaya. Sina kuandaa chakula kwenye gesi. Kwa hiyo nakupikia tu haraka haraka, chakula chenyewe hakihitaji muda mwingi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unajiangalia wewe kama wewe. Yaani huna muda kumfikiria mtu mwingine. Si ndio? Na unajua kabisa kwamba umeniacha mimi hapa, natakiwa nijiandae, nile chakula, niende kanisani. Lakini wewe huna habari. Na unajua kabisa kwamba mimi nikienda kanisani kule natumia nguvu nyingi, natumia akili nyingi, natakiwa niimbe, nitoe sauti. Na unajua kabisa kwamba si mimi natakiwa nile vizuri, nishibe ili nifanye kazi ya Mungu vizuri. Wewe unajiangalia mwenyewe tu. Haya, hebu tazama mimi wa kunywa maandazi na chai. Kweli? Na sio kwamba hela sijakupa, hela nimekupa. Ambao una uwezo ukaenda kununua chakula ukanileta mimi hapa nikala nikashiba, nikafanya kazi ya Mungu. Umekaa unajiangalia wewe tu. Cindy, huu ni upendo wa namna gani? Yaani najaribu kukutafakari lakini sipati picha. Ndio watu wanatakiwa waishi hivi? Eh? Ndio tunatakiwa tuishi hivi kweli hapa ndani? Kwa hizi ndio tabia ambazo umefundishwa na wazazi wako kuja kumlea mwanamume kwa namna hii. Kweli? Na ninavyokuona Cindy, yani wewe upo tayari kabisa kwamba mimi nife njaa hapa ili tu ni mradi mambo yako yakuendee. Huo ni ubinafsi. Na hayo sio majukumu yako kama mtoto wa kike hapa ndani.
Samahani babangu, haitajirudia tena. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana kuona unakunywa chai na maandazi. Na ikitokea siku nyingine labda nimeenda kusuka, nikakuta foleni, basi nitaachana na kusuka, nitarudi, nitakuandalia mazingira yako. Siku nyingine nikuta hamna foleni, basi nitaendelea kusuka. Naomba unisamehe tu.
Kwa hiyo umeenda kusuka, si ndio? Haya, umesuka nini hapo? Cindy, umesuka nini hapo? Angalia, umesuka mitindo ya ajabu ajabu, umesuka sio malasta, sio yani kama utafikiri Bob Marley. Kweli? Eh? Cindy, kuna misuko ya kusuka kama mtoto wa kike ambaye unathamini misingi ya dini. Kuna misuko mingi tu, mitindo mingi ipo ambayo hii hata mtu akikuangalia na kuheshimu na anajua kabisa kwamba wewe unafuata misingi na sheria za dini. Kuna msuko ambao mimi naujua unaitwa suka tunda kilioni. Ni msuko mzuri tu ambao hauna shida yoyote wala tabu yoyote. Sasa umeenda kusuka misuko ya ajabu ajabu namna hii kweli, hata nikikuchukua nikupeleka kwa mchungaji nikakuonyesha eti huyu ni mke wangu ndio amesuka misuko ya ajabu ajabu hivi. Unaniaibisha bwana.
Hii ndo dunia bwana.
Samahani, haitajirudia tena. Ngoja basi nikupikie chakula hapo haraka haraka uende kanisani.
Sasa wewe unajipenda sana. Pika chakula chako, ukimaliza kula mwenyewe.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea.
Baby bwana, mimi leo nataka uniimbie.
Ah, sasa nikuimbie vitu gani?
Niimbie hata Kihindi.
Tena Kihindi? Ah, mimi na Kihindi wapi na wapi? Hiyo ndo kunitia aibu saizi hapa. Baba K hapo kuniimbisha imbisha mbele za watu, ah, mimi nimejulia wapi Kihindi?
He, we vipi? Kwani uonage watu wanaimbiaga wake zao wakiwa na mimba wanawaimbia Kihindi?
Sasa ndo kunizalilisha mati. Sasa mimi na Kihindi, mtoto mwenyewe huyo Mswahili huyo. Mimi nikae hapa nihangaike na kuimba Kihindi hata nisikie. Alafu pia hapa barabarani, unajua mimi napendaga kuwa huru, kujiachia kwenye mambo yangu. Nianze kutoa masauti hapa tena na watu mimi wananiheshimu, wanavyoniona wanafikiri itakuwaje.
Kwa hiyo hutaki kuniimbia kwa sababu ya watu. Sasa mimi nataka uniimbie.
Ndio mnanikasirikia mama. Sawa basi usikasirike. Mimi nitaimba. Lakini naimba kwa ajili ya huyu mtoto kwa sababu umesema anataka asikie Kihindi. Ila sasa usinicheke. Sitaki ujinga. Tumse pyara ka tum. Sasa unacheka nini?
Bwana.
Basi imbi tena, samtafute muhindi akuimbie hizo nyimbo za Kihindi. Alafu mami, unajua kusimama nje hivi muda mrefu mimi nakosa uhuru. Wewe nimeshazoea tukaa zetu ndani pale na kushika hapa na kubonyeza kule na kutekenya huku na kukiss vizuri. Nakuwa niko comfortable. Lakini barabarani kama hapa sio napita hivi nimesimama, kuna namna nakosa ile kujiamini. Ndugu zako wanaondoka lini? Tupate hiyo nafasi.
Unajua wale wataondoka lakini bado, alafu mimi siwezi kuwalazimisha. Kwa hiyo subiri tu, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kingine, unajua baby muda ushaenda, alafu mimba ishakuwa kubwa. Inatakiwa twende kliniki.
Yeah. Hii kweli nakaona kali. Sasa tabidi kuanzia Jumatatu. Sawa, nitaandaa ratiba zangu vizuri asubuhi. Tuwe tunafanya hiyo program. Vitu gani hasa ambazo wanatumia tumia?
Mkoba, daftari, sijui kanga, yani vitu vingi vingi tu vya mama.
Hadi madaftari pia humo ndani.
Dunia,
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap chap.
ino dunia.
Kiberenge huyo hapo.
Baby, mimi niache tu niende. Unamwona yule ataenda kukiwasha sasa hivi. Hey, mimi ngoja tu niondoke.
Unaondoka unaenda wapi?
Manyanya tena kuambia dada zangu afu atakuwa mengine.
Unamuogopa nini? Mamako mzazi yule? Kuna kitu chochote ambacho anachangia kwenye maisha yako kiasi ambacho unaweza kukuathiri? Anakulisha? Sikiliza, sawa, mimi sitaki uwe muoga. Kama anaamua kufanya lolote afanye, tuone utaathirika vipi. Ameshashindwa mwanzo, usimuogope hata mwisho. Mwache akaseme. Sawa. Mimi sitaki umuogope mtu kwa sababu tu ya masuala ya kijinga kama hayo. Umenisikia? Tena njoo ukae karibu yangu kabisa hapa. Kae. Ah, relax.
Kama watatoka wapambe watoke, ujue kama mimi nampenda sana Mati wangu. Na wala siogopi kuitangazia dunia kama nakupenda. Mabusu mpaka barabarani.
Mimi
Kama sivyo una smile unapendeza.
nimetekwa, nimetekwa, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Hata kumuogopa mvua. Mapenzi ni uhuru.
Kwa ndio hivyo shoga yangu, yaani mpaka nimetetemeka. Sijaamini huyu mtoto anachokifanya.
Vipi? Mbona mnaniangalia kama mnanidai?
Mati, anachosema Keti kina ukweli?
Jibu. Kataa kama anasema uongo. Yaani kumbe sisi siku zote tunahangaika, tunakuhangaikia wewe unateseka, mara uzimie, mara ufanye nini kwa sababu ya wewe Manyanya. Leo unarudiana naye. Unatoka hapo unaenda kukaa vichochoroni kweli? Ina maana sisi kumbe kila siku tunahangaika, tunakuhangaikia wewe hapa Mati, kila siku tunakwambia achana na huyo mwanaume, leo umerudiana naye. Ina maana kumbe walichokiongea hapa kina shangazi, mama alichosema umepuuzia, si ndio? Na tulikwambia kabisa Mati, ukoo tunakutenga. Ukirudiana na huyo mwanaume tunakutenga.
Ongea. Mati, umerudiana na Manyanya?
Ndiyo, ni kweli.
Yaani Mati, umerudiana na mwanaume ana roho mbaya. Eh? Mwanaume amekuacha hapa siku ya uchumba wako wewe. Amekutelekeza, amekuaibisha kwenye kadamnasi ya watu. Eh? Mati, umetaka kujiua wewe, tumekupeleka hospitali umepona chupu chupu. Mati, tuko hapa tunakuuguza wewe. Shangazi ameondoka hapa ametia msisitizo Mati. Tulikwambia tutakutenga. Eh? Basi sisi hatuna haja ya kubaki. Tunafanya nini sasa hapa? Hivi Mati, unadhani Manyanya anakupenda wewe? Hakupendi wewe Mati, anapenda huyo mtoto si wewe. Eh? Unashindwa kujiongeza hapo ni nini Mati? Kaona tuchukulia sisi ni mapunguani. Tumekaa hapa kila siku tunakwambia, tunakuhusia. Nyuma ya mgongo wetu sisi unaenda kukutana na Manyanya.
Subiri kwanza. Mbona kama mnanifokea ni msiwaelewi? Kwanza naomba mnisikilize kwa makini. Huyo Manyanya ambaye mnamuongelea ni mwanaume wangu mimi. Sijui mnanielewa? Nimemchagua mimi mwenyewe. Awe amenikataa, awe ameniacha, awe sijui ana roho mbaya kiasi gani, ni wa kwangu. Alafu kuhusu hayo masuala yenu sijui kunitenga, sijui familia imekaa, hiyo ni juu yenu nyie. Mkinitenga, msinitenge, mimi naangalia furaha yangu. Mimi nishakuwa mtu mzima. Na natakiwa nikae sasa hivi nipange familia yangu. Sasa nikikaa nianze kuwaza shangazi kanitenga, dada kanitenga, nitafeli. Kwa elimu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa
Huyu amerogwa sio bure. Sioni akili yake kabisa.
hey, yeah. Hii ndo dunia bwana.
Ile line umeshaanza kuitumia?
Nimeshaika imesoma.
Angalia namba yako sasa. So kila mtu namba tu namba hizo.
Arab suited. Mbona tu mimi ndo nimevunja laini yangu, wewe bado unatumia laini ile ile? Au wao watu wananitafuta tu mimi, wewe hawezi kutafuta?
Unajua hii issue jinsi ilivyo kiusalama zaidi. Sawa.
Wewe kwako imekaa kihatari zaidi kuliko mimi. Kwa sababu mimi najua jinsi ya kudili na hawa watu wenye tabia hizi za kuspy. Sawa eh? Wewe kwako ni ngumu kwa sababu leo hii mtu anaweza akupigia simu kama anataka afanye biashara na wewe. Akaomba mkutane. Sawa. Wewe bila kujua ukaenda, unajua ni deal, kumbe watu wamekuja wanataka wakuteke huko wakakufiche. Sawa. Kwa hiyo riski yako ni kubwa. Lakini for me naelewa kila namba ninayoiona najua jinsi ya kucheza nayo, kila mpelelezi ambaye anakuja najua jinsi ya kudeal naye. Kwa nikaona kwa kunusurisha hayo yote ni bora sasa wewe nikutulize kabisa ili mimi mwenyewe nibaki kwenye hii mission, nitajua jinsi ya kuihandle. Kwa hiyo hii kwangu mimi ipo kwenye control nzuri zaidi kuliko kwako.
Kwa hiyo pale kazini kwenu wote wameambiwa wake zao wavunje laini. Yaani namwongelea Baba Kevi na wengine.
Hey. Wewe issue ni kubwa. Wewe. Yaani hii sio tu kwamba ni mimi hapa anakuzuia, hapana. Yaani hii issue imeathiri firm nzima. Hakuna advocate ambayo yuko salama. Na wote familia zao wameshaziambia kuhusiana na hii issue na wameziweka under security. Wewe unafahamu masuala kama haya wewe. Wewe ni hatari.
Babe, leo wakati natoka kazini nimekutana na Mama Kevi.
Hii ni habari njema kutoka Dar es Salaam, kilomita zaidi ya 1200 mpaka tunaigusa Kigoma, na kama unavyoona hapa ni mwisho wa reli. Yote tumekuja kukabidhi gari aina ya Nissan X-Trail kwa mshindi wetu Afande Abdara. Ulipigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi na hatimaye gari imefika hapa. Unajisikiaje kupokea gari hii aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Leo naona kwamba kweli ndoto imetimia na nimeamini kwamba kweli PMBet ni kweli wako sahihi kabisa.
Tovuti ni moja tu, pmbet.co.tz. Kupitia huko huenda na wewe tukafunga safari popote pale ulipo, tukakukabidhi gari aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier ambazo zinapatikana kwenye promotion hii na ukawa mshindi wetu.
Nikajaribu kumuuliza kwa sababu nimemwona na mtoto afu wako sokoni wananunua vitu like kama hamna kitu ambacho kimetokea. Nikajaribu kumuuliza, yeye akashangaa, yani kama hajui kitu chochote. Isitoshe tena akampigia hadi mumewe. Kumpigia mumewe naye ndo akashangaa zaidi, yani kama mimi ndo nimeongea kitu kigeni au kitu kipya kwao. Sasa kidogo ilinishangaza hiyo.
Wewe tena. Na mahabari. Imekuwaje tena umeenda kuuliza watu wengine? Wakati mimi mke wangu nilikwambia kabisa hili jambo hutakiwi kumshirikisha mtu mwingine yoyote. Masuala kama haya ya kiusalama huwa si swala la kumwamini mtu mwingine, lazima libaki kuwa kama siri. Na hii ni sheria, hata ukienda kwenye masuala ya intelligence, intelligence moja huwa hawezi kumwamini intelligence wa pili, hata kama unafanya kazi sehemu moja. Kwa nini umeenda kupeleka habari kwa watu wengine?
Lakini mimi sikuuliza kwa nia mbaya, yani ilikuwa pia ni kwa usalama wao. Nimeona kama amejisahau yuko na mtoto tu anazunguka. Nimekosea wapi hapo?
Unaulizaje mke wangu? By the way, mimi nimesema hivyo kwa sababu tu ya usalama, lakini sikutakiwa hata nikwambie wewe kuhusiana na kinachoendelea. Nilikwambia, nilikushirikisha kwa sababu mke wangu nakuamini, kwa sababu najua akili yako uko smart, kuna namna unaweza ukayaficha ya mambo yasitoke nje. Kitendo cha wewe kumuuliza tu mtu mwingine maanake ni kumfikishia habari. Na yeye akimuuliza mwenzake, na yeye akimuuliza mwenzake, ikimfikia spy ambaye tunamkimbia maanake nini sasa? Si tumeingia kwenye hatari. Mke wangu, usitoe mambo ya ndani ya siri, huu ni wigo wa kifamilia. Come on. Kwa hiyo mimi naweza nikakwambia vitu vingine vya ndani usiseme nje unaenda kupeleka. Hata kama unaamini mtu usimwambie mtu. Makevi anahusika vipi hapa sasa? Aya, naye kampigia Bakevi huko kamwambia what the hell? Na nimekwambia usiende huko kwa watu, usizurure, usipeleke peleke hizi habari. Mke wangu, una matatizo gani mama?
Sasa mbona kama unanifokea?
Wewe unakuwa unakosea wakati mwingine. Hivi vitu ni vya hatari. Ninapokuambia hatari, naomba elewa ni hatari. Sio mpaka kitokee ndo uone ni hatari. Ina maana uniamini mimi ninachokisema. Sasa kwa nini uko unatafuta ushahidi kwa Makevi?
Samahani.
Usifanye hivyo bwana. Mimi ninapokuambia kitu na maana yangu, kwa hiyo heshimu kile ninachokuambia. Hata kama ukielewi, sometimes you have to respect. Utaelewa baadaye. Sawa. Achana namba yake umechukua?
Achana nao watu, siwasiliana nao. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ, chap, chap.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.